Na tena ilikuwa specific, ndege itaanguka nchini Kenya, na hiyo hiyo ujumbe ndio nilileta, na huo huo ujumbe ndio nilileta, si kupindisha in any way, na hivyo ndio imefanyika. Yes. Shalom ndugu katika Kristo, ninatumai mnaendelea salama katika Kristo. Kuna siku nilitoa unabii nikasema Mungu amenionyesha kuwa ndege itaanguka, na hiyo imefanyika leo leo, na mnasikia watu wamekufa. Ilikuwa hivyo. Kwa ndoto ile nilikuwa nimeona kuwa ndege imeanguka, lakini we cannot go na kurescue wale, maana walikuwa yani moto ulikuwa ushawaka, alafu mtu pembeni mwangu akaniambia hata tukienda pale hakuna vile tutawapa msaada, maana wote washakufa. Ile ndege iliwaka moto, tukaona moshi ya ndio mtu pale pembeni mwangu akaniambia hata tukienda pale kwa ile mind ya kwa rescue hatutaweza kwa rescue, maana it's too late, ndege ishaanguka na watu washaungua wamekufa. Na hakika nimeona siku ya leo kwa Mungu ni mwaminifu, anapokuonyesha kitu hakika kinatimia hivyo hivyo. Ilikuwa ni mambo ya Mungu hayo, so mtu hawezi ni question it, oh, kwa nini hukuomba, kwa nini hukufanya hivi? Kuna vingine Mungu anaruhusungu vitendeke, maana alikuwa amepanga yeye. Ya hata ukisema uintervene, yeye mwenyewe hupeana tu kile ambacho anataka yeye. Hata ukisema uintervene, umsii, ubeg, kama Mungu anataka kufanya kazi yake atahakikisha amefanya tu kazi yake vile anataka kuifanya. Ya Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Lakini sasa anapoleta onyo kwa mtu alafu huyo mtu asisikie wala asibother hata kwenda magotini na kuomba, wala wengine hata washughuliki, unapata umeanguka kwa mtego, kitu kinafanyika ndio kuja ugundue it's too late. Kama ulikuwa na family member ashakufa, ama kama alikuwa mtu wako wa karibu ama friend ashakufa. Kwa sababu gani? Wewe ulipuuza huo ujumbe ulioleta ukasema it's just something ya kuangalia na kupuuza ama kutupilia mbali. You see now, unabii huo umetimia. Mimi kila ambacho naongeanga hapa huwa kinakuja kinatimia. Sijawahi feli kwa kutoa unabii katika hii channel. Sijawahi feli kwa hilo nalo. Sijawahi feli, nashukuru Mungu sana.
So this is Mwihoko. Na hivi ndivyo mambo iko. Hapa ni ndege imeanguka Mwihoko. Vile unaona hapo hivyo, hii ni rescue inaendelea. Hii ni gari ya Ruiru ya moto ya wanajeshi, imeisha maji, imeendea maji. So hii ndege inasemekana ni ya wanajeshi na so far it is beyond recognition. Ndege imeisha, imepita na nyumba Mwihoko. It is a disaster. You can see people are here in thousands. People are here in thousands because wanasema ile sauti wamesikia wajaisikia. This is the situation, guys. This is the situation. This is the situation. You can see. Hawa ni wananchi wamejaa hapa. Wananchi wamejaa hapa. This is terrible. This is terrible. Mwihoko sio kuzuri. Ambulances, ambulances, watu wengine wamepatwa kwa nyumba ndani. So kuna uwezekano kuna wengine walikuwa ndani ya nyumba. And ndege so far hakuna mtu amepatikana hata mmoja. Ni helikopta ya wanajeshi. Helikopta ya wanajeshi. Hatujui ni nani aliyekuwa ndani. Hatujui ni nani, lakini ni ya wanajeshi. It's a military chopper. This is Mwihoko. This is Mwihoko. Things are not okay. Mambo hapa ni live na ni mbaya.